Mimi ndo ningeweza kumsaidia. Mi nikasema sawa sawa. Nikamwambia lakini mimi na wewe hatujuani, so how can I give you money that you do not know? That hata nimekuwa distracted. How can I give you money yet me and you do not know each other on such a level? Unaelewa? Ai, nikakaa hivi nikasema ah. Mimi nikapigia rafiki yangu nikamuuliza, excuse me, mbona huyu dem ananiomba do na namba yangu ametoa wapi? Akaniambia ah, namba yako si ameniitisha. Nikamwambia oh, mbona ananiomba do? Akaniambia ah, wewe fikiria tu vile utafanya. Hivyo ndo rafiki yangu aliniambia. Later on nikaenda kwambia rafiki yangu ulikuwa unaniosha na yeye wewe. Hivyo ndo kulienda. Mimi nikakaa that day sikutuma do. The next day naona simu zinafuata, simu zinafuata. Nikasema ah, mimi siwezi kopesha mtu pesa mwenye sijui na sijawahi kuwa marafiki na yeye. Naelewa. Hiyo siku nilikuwa kwa shop, nilikuwa live. Akanipigia. Banaambia wewe ndo unaweza nisaidia, hakuna mtu mwingine ako na hii pesa. Sa hiyo aki, let me tell you something, deep down alikuwa ashapewa na kila mtu. Ah, hiyo ni kuoshwa. Hata mniconvince aje, anipe pesa yangu. Sasa next tunapelekana mbele, anipe pesa yangu. I'm not defaming anyone. How much? A lot of money. A lot of money. We, mshahara yangu ya miezi 3. We, a lot of money. Yes. Hiyo pesa hata sionangi. The cards were not working apparently, and the cards were not working when she was also calling my friends to wire the money. They wired the money, still the cards were not working. So I wired the money and I was told in 2 days by Monday. And I specifically, categorically said, hii pesa ni ya stock. Nikaambiwa hii pesa in 2 days, you will have it in your account. Ah, hii pesa ni ya stock. Hiyo Sunday ikafika sioni pesa, Monday ikafika sioni pesa, hata sikununua stock hiyo siku. Monday ikafika, there's no money. One month later, there's no money. 2 months later, there's no money. 3 months later, I am begging and begging and begging. Where did my money go to? Mimi nilipiga simu nikamwambia vizuri sana, you conned me. I am not even afraid to say it. Ah, mi nilimwandikia message nikamwambia you are a con, you conned me. Eh? Kwani ni siri? Kwani dawa ya deni ni kufanya nini? Si ni kulipa? Ambia you conned me. Aya, mpaka wa leo ndo hiyo. Mimi I delayed. I didn't tell my lawyer. Ndio maana nimewaka moto because I was still hoping that nitalipwa. Anasema jana ni ignore. Ani endani mwambie anilipe atalipa. Ikataa kunilipa sasa. Sijui tutafanya nini. Does she pick your calls? Where? Na Keni till. Keni till mchangie. Keni till. Keni till mchangie. Kwanza very clever. Mbona nilikuwa naambiwa nisiambie mtu it is between me and that person. Ai. Sio ni aki lakini that was smooth. Unakula pesa ya Mkamba wewe. Unakula pesa ya Mkamba wewe. Ati nimpe time. Hakuna time hapo. Mtu akikuosha sa amekuosha. See, they are, you know the thing is mi alinidanganya. Hiyo ndo kitu inaniuma. Ilikuwa uongo after uongo after uongo after uongo. Nobody can help me, ni wewe tu peke yako. Sa hiyo kila mtu ashampea do. I'm going to give you in 2 days, knowing very well haezi lipa in 2 days. Ako na deni za watu wengine. My cards are not working, knowing very well that is a lie. Don't tell anyone about this. It's just me and you, knowing very well what you're doing.
Ati nani?
Unafanya nini hapa wewe?
Nani? No. Si mimi niko salama Mary. Ehe. Ati kumeendaje?
Endo waambie msichana wenu anirudishie pesa yangu, mimi sifundingi lifestyle za watu.
Nani huyo? Nani huyo?
Sio rafiki yako.
Rafiki yangu mgani?
Rafiki yako.
Ya, ako na pesa ngapi? Sema haraka haraka nipe hiyo kazi uone.
Kuna pesa mingi, endo mwambie anirudishie pesa yangu.
Nani? Mtaje. Nani huyo?
Rafiki yako.
Rafiki yangu mgani? Nitajie yeye. How much? Sema.
Natafuta chai.
Hii chai ni mimi naiserve.
Kwani
Sitaki kusaidiwa kuserve. Watu wanakuambia,
okay, sawa basi okay, kabla nishuke, sema ni nani kabla ni nini?
watu washakwambia ni nani.
Oh, Azziad.
Hii chai ni mimi naiserve. Sitaki kusaidiwa.
Ah, Azziad kuna pesa yako. Acha nikae.
Ndio mwambie anilipe pesa yangu.
Hii itakuwa breaking news. Acha nikae vizuri. Pesa ngapi?
Ndio mwambie anilipe pesa yangu.
Pesa ngapi?
Nimechoka kumbega nirudishie. Wewe ndio mwambie anajua ni pesa ngapi. Pesa yangu ya mwaka mzima.
Mwaka kwani nikuulize, kwani ulikuwa unajiona na Azziad aje?
Aliomba namba kwa rafiki yangu akamdanganya anataka kuna mtu anataka namba yangu. Na ni yeye alikuwa anataka akuje kunicon.
Oh. Ha?
Yaani kunicon, my lawyer has said alinicon.
Yeah, that is conning honestly. Hi, you the fuck up kama con.
Let me tell you Mwiti, let me tell you Mwiti, this is how it happened.
Yeah.
She borrowed my number from my friend, akamwambia, listen to this story why it is conning. That is why my lawyer is convinced I was conned.
Yeah. Yeah.
She called my friend akamwambia, sasa, I mean it was a voice note. Kuna mtu anataka namba ya Mary Musyoka, hebu nisaidie nayo. Bado mnaongeanga na huyo mtu.
Yeah.
So nani akampatia, rafiki yangu akampea namba.
Ehe. Yeah.
Akakuja akaniambia anahitaji nini, anahitaji loan. Mimi nikamwambia mimi sikujui.
Ehe.
Kwa sababu si ameomba namba hiyo. Nikamwambia mimi sikujui.
Yeah.
Akaniambia hii maisha watu ni kusaidiana. Naonanga tu uko na shop, naweza kuja kwa shop yako nikupromote. Mimi sasa hivi nikamwambia mimi niko sawa.
Yeah. Yeah.
But then help me, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza nisaidia sahi.
Yeah.
Kila mtu amesema hana, na rafiki yako ndo nimemwomba pia, rafiki yako amesema hana. Mwiti, keep in mind that rafiki yangu alikuwa ashampea na rafiki yangu alikuwa ashamuombea kwa marafiki zake.
Yeah.
Remember there is that circle that has already sacrificed.
Yeah. Ehe. So like si wewe peke yake.
Ndio ujue sasa ndo nakwambia mimi niko convinced ilikuwa mwisho moja.
Kwa hivyo si wewe peke yake ulikoniwa.
Sasa si usikize story. Niko convinced ilikuwa mwisho moja.
Ehe.
Kwa sababu ashaniambia hakuna mtu mwingine anaweza mpatia dois isipokuwa mimi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Lakini rafiki yangu akaniambia mpaka rafiki yangu amesema hana, na huyo rafiki yangu mwenye anasema amesema hana ashampea na akaenda aka go ahead akamwombea kwa marafiki zake.
What?
Aya, sasa amedanganya hajapewa.
Hey.
Tena akarudi tena akaniambia kadi zake hazifanyi.
Yeah.
Mimi ndo naweza tu kadi zake hazifanyi kabisa kabisa. The money is going to come back in 2 days.
Yeah.
Atakuwa Kenya by Sunday. Let me tell you why Mwiti she was calling me. She knew very well she wasn't coming back to Kenya on Sunday. Like, come on. The next week nilimwona weekend, sijui the weekend in London.
What?
She knew very well she wasn't coming back to Kenya on Sunday. Mi aliniambia I will be there by Sunday, nitakutumia doo yako. Ni kadi zangu hazifanyi.
Guys, that is crazy. There is no way unaweza omba pesa.
No, listen to this story. Am I overreacting? Because me, I have told my lawyer everything. Hey, akaniambia hapa.
No, it is no, I will be very mad actually. Actually umempea time more, umempea time mingi sana ya kurudisha hiyo pesa.
Mimi after one week mi nilikuwa nimetulia. I swear to the living God nilimuitisha do after one month. Na alikuwa ameniambia after 2 days.
Yeah.
Nilimuitisha after one month nikamwambia, hey, you said in 2 days. Can I get a refund please?
Yeah.
If you want evidence, nita produce evidence zote.
No,
Hadi na voice notes vile niliambiwa my cards, sijui you're the only person nobody has, your friend has said hana, hakuna mtu anaweza nisaidia, marafiki zangu wote wamesema hawana, marafiki zake wote walikuwa shampea, rafiki yangu alikuwa shampea, rafiki yangu alikuwa shamwombea kwa marafiki zake. Yani then after one month mi namuitisha ananiambia oh sijui mambo na time. Then after 2 months ndo tunapatana kwa after Toma died. Then I discussed with my friend, we realize ooh, hey, kila mtu ashatuma pesa.
What?
Then I talked about it on a light note.
Si poa.
Then after nimeiongelelea TikTok, kuna mtu akakuja akaniambia aya, kumbe hata wewe kwani sasa ulituma?
Yeah.
I wish ningejua jumia alikuwa ashaniomba, ni Mungu alinisaidia nisitume. Some people started calling me and telling me, do you know she borrowed me the same amount? Do you know she borrowed? Do you know? Mi niko like, ai, kwani what is happening? Kwani tulioshwa? Mi nikamwandikia message nikamwambia uliniosha, niambie tu kweli.
No, acha nikwambie Mary, tumtaje jina Azziad.
Akaniambia hapana.
There is no way utachukua pesa ya watu, pesa za watu za biashara unaenda nazo London. You have to return people's money, baby girl.
Mi kwanza nilisema ni ya stock.
You have to return people's money, baby girl. Urudishe pesa za watu. Watu wako very hard working. Like I've seen Mary Musyoka ako hapa kila siku anauza nguo zake. Azziad, huwezi enda London na pesa za wenyewe, baby girl. You have to refund people's money.
You have to. Baby girl, uko privileged, uko na una mkanga, unaenda gigs zako, unalipwa pesa zako, uko unaenda radio station, unalipwa pesa zako. Huyu, this woman works very hard for her money. Azziad Nasenya, please. Please, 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 rudishia Mary Musyoka pesa yake. There is no way unaomba pesa unaenda London. When hata pengine Mary Musyoka hajakanyaga London. You have to return people's money.
Sijawahi.
Yeah. Mary Musyoka hata hajakanyaga London. Na wewe uko huko unarukaruka London na pesa za wenyewe. You have to pay people's money. Na niko sure si pesa kidogo hiyo ulienda nayo London. Please, just refund people's money, Azziad. It is not right. This is very, very wrong. Yeah, rudishia mtu pesa. Kama umeomba mtu pesa na njia nzuri, unakuja kumwomba na njia nzuri, you have to return people's money. Azziad Nasenya, you are the same person kwenye ulikimbiza Chira Cell kwa sababu ya vitu petty. Tutakupeleka maximum prison Lang'ata. Utakula cabbage kama urudishi hiyo pesa. Utakula cabbage. You know I've respected you for too long. Azziad Nasenya, tunakupotezea respect. You have to return people's money. Thank you. Sauti inasikika. Wale recorders wako wapi? Hello, mic check 1 2. TikTok trends. Mic check 1 2. Ankush, mic check 1 2. Azziad Nasenya, utalala Kamiti in the next 2 days. I will be Mary Musyoka's lawyer. I am a lawyer by profession, by the way, Azziad. You have to return Mary Musyoka's money, or we're going to confiscate your cars and your TV and your radio station. We are going to confiscate everything. Please return people's money. Kama unajua uko na deni ya mtu, CRB works. Tutakucha. We are going to take your car, sell, we are going to auction you. Azziad, you better return people's money with immediate effect. Thank you so much, Azziad. You cannot live a luxurious life when people are hardworking and you're asking them for money to fund your luxurious lifestyle. Then I wanna work very hard, very, very hard. Like Mary Musyoka ako hapa na akomboka. Alafu unamuibia pesa zake. No, Azziad, you have to return Mary Musyoka's nini money. Return Mary Musyoka's money, Azziad. We are giving you 2 business day. Kairo, Kairo wewe. Kairo, huyo na Kairo si ni the same nini WhatsApp group. Kairo, unajua ule Kairo ule wa nini wa magari. Si pia yeye amekon watu nini? Waoane hao watu wasituletee mashida.
Ni kunicon. Okay, alinicon.
Ama waweke till number tuwachangie. Si amekon wa nini? Amekon watu magari. Waoane wasituletee mashida huku. Walipe pesa. Waoane mashida mingi ya nini? Kwani lazima mtu aende London kama una pesa? Kama una pesa kwani lazima mtu aende Dubai? That is so wrong. No, you kama una yeah.
Alafu Mwiti sikiza, akiwa London ananiambia nimtumie pesa alipe accommodation, ako in a five-star hotel na ati anadaiwa pesa mingi hawezi achiliwa hadi alipe hiyo do.
Imagine.
So mimi I felt her cry.
Guys.
Mwiti, I send money because nilikuwa namhurumia. She's in a foreign country, ameholdiwa hostage. I swear hivyo ndo aliniambia, ameholdiwa hostage in a five-star hotel, hana pesa ya kulipa, mimi nitume do aachiliwe akuje Kenya in 2 days.
Hello?
Mi nilikuwa namngoja akuje Sunday anipatie pesa yangu juu cards ndo hazifanyi. Shida sio pesa, hadi wa leo cards hazifanyi kutoka last year.
No, hakuna kadi. She scammed you. That is conning people.
She scammed me.
That is acquiring money by a false. Mary Musyoka.
Yes, that is wrong.
Report. Umepeleka hii story kwa polisi.
Nimeambia lawyer wangu, ameniambia anatuma demand letter leo.
No, hata si demand letter.
Nilikuwa na yeye.
Action needs to be taken, Mary Musyoka. Kama uko na evidence, akikuomba pesa na
Niko nayo, niko na transactions zote. I wouldn't be lying here na jina ya Azziad. Come on now, kwani mi ni fala?
Yeah, nobody actually, guys, we respect Azziad a lot, guys, but this is becoming too much.
Siwezi kuwa fala nikuje nianze kudanganya hapa na Azziad.
This is becoming too much, guys.
Siwezi. Niko na kila kitu, evidence yote, kila kitu. Hadi unajua hata alikuwa anaomba dona voice note, so si siri. Hadi hiyo story ya kuniambia nobody can help me, wewe ndio unaweza nisaidia peke yako.
Yeah.
Mambo na ati kila mtu amesema hana, ni wewe tu. Mambo na nini ati she needs it urgently, mambo na narudisha by Sunday I'll have the money. Iko kwa voice notes, zilikuwa voice notes na plus phone calls, but mi si recordingi watu wakiongea.
So,
So I have the voice notes but they are enough.
okay, ilikuwa roughly how much ulimtumia?
Pesa mingi sana.
Roughly how much? Roughly.
She borrowed me 300,000.
What the? Ukatumia mtu 300,000.
Sikumtumia yote.
Ulitoa wapi nguvu?
Eh, na nilikuwa nataka kumtumia yote. Na Mwiti, let me tell you something.
Hey!
Alikuwa ananicall non-stop. Hata mpaka nikauliza rafiki yake, mbona ananipigia simu ni kama mimi ni mamake, I'm supposed to help her by fire by force.
Jeez, Mary Musyoka, unatumia wapi mtu? Mimi hata acha nikwambie, siwezi tumia mtu hata 10K. 10K. 10K hivi ati nikutumie. Maybe ni kama nimekupea nikupee yote. 10K. Ulitoa wapi? Uka hesabu ukamtumia ukaenda withdraw kwa bank ukatumia mtu. Ako London, ukamtumia 300,000.
Nilimtumia
He? Mary Musyoka, pia wewe una akili. Hauna akili. Unasikia? Hauna akili, upate akili. Ulikuwa unamtumia hiyo pesa yote, pia ulikuwa unafikiria nini? Mtu anaenda kunini, si ati anaenda kuinvest hiyo pesa. Pia wewe una akili, una deserve kukoniwa. Hebu nishukishe hapa. Hata nimechoka, nimekasirika vibaya sana. Unatumiaje mtu 300,000? Nishukishe hapa. Hauna akili, enda polisi. Ah, tumechoka na hii TikTok.
Aya, I thought you're together with me in this. Ati mnasema sina akili. Sasa mtu akikuja alie na unajua hiyo pesa kwake, wewe hiyo ni pocket change. Hivyo ndo nilikuwa najua. Wachaneni na mimi. We, ati akili zero. I have said she asked for 600 nini 300,000. Guys, mimi I am very tempted to play the voice recordings because I am very mad. Very mad. You don't play me like that. Like hiyo ni kuoshwa nilioshwa. The voice recordings I am very tempted ile ya ati I need around 300,000. Nikamwambia mimi hiyo do sina. Akaniambia so how much can you roughly manage from your end? The entitlement. Na hiyo ni mara ya kwanza naongeleshwa. Hajawahi kuwa na namba yangu, hatujawahi ongeleshana. Eh, ziko kwa hii simu. See, it's my personal number. Rafiki yangu alimpatia personal number. Niambieni kama sikuoshwa. Si nilioshwa? Tuseme tu kweli. How much can you Nikamwambia sina 3 okay mimi ya kukupatia. Cause which stranger comes to you and borrows you 300K urgently? Na huyu mtu amekaa hivi akaona Mary Musyoka anaweza nitumia 3 okay, ananga namba yangu, hatujawahi ongeleshana, hatujawahi have a coffee date. Hata ingekuwa ni rafiki mwenye tushiketi tukakunywa chai, ati huyo si Azziad. Nani mwingine? Unamtetea kaa nani wewe? Endo mwambie nilipe do yangu kwanza kabla umtetee. Ati atasema si yeye. Mtu alinitafuta hadi na Instagram account. We, ama account yake si hiyo moja. Niko na mimi siwezi kuwa na payuka payuka hapa ingekuwa sina evidence. Kwani mimi ni fala? Guys, do you know vile hao watu wanapelekanga watu mbio? Kwani mnadhani mimi naweza amka hivi nianze kuwekelea Azziad kesi kama hakuna? Do you think I'm stupid? Do you know, siwezi kuwa mwendawazimu niamke nianze kuongelea Azziad do amekataa kunilipa deni, oh Azziad amekataa kunilipa pesa yangu kama sina evidence nilimtumia do. How now? Do you think I would be calling lawyers left, right, center if for real ingekuwa hakuna kesi? Kama wewe. Dawa ya deni ni kulipa. And then mwambie alipe. Na let me tell you something. She came to me, borrowed me money the first time ananiongelesha na nikamtumia dosi na ubaya na nikajinyamazia. That is how good I am. Na ndo uja alikuwa ananicon akaniambia this is supposed to be between me and you. Hakuna mtu mwingine anafaa kuwa involved. Nikamwambia mimi sinanga umbea, nikipatia mtu pesa mimi unyamaza. Na nilinyamaza guys, nilinyamaza, sina ubaya, nilinyamaza. Hadi rafiki yangu hakuwa anajua nilimpea do na ni rafiki yake mwenye alimpea namba. Nilinyamaza.
Sikumsema, oh, nimempatia deni, angelipa in 2 days. I swear to God, hadi hakuna mtu angekuwa anajua hii story. Kenya yote hakuna mtu angekuwa anajua, ingekuwa tu mimi na yeye tukiwa wawili, hakuna mtu angewahi jua. But ikifika mahali tunazungushana na wewe, tunazungushana, unakataa, unakataa, halafu na realize ulinichapa mosho mmoja safi. Ah, like things are not even making sense. But anyway, we learn. Lakini pesa yangu atanilipa, utanilipa pesa yangu, Azziad, and I'm not even kidding. Utanilipa, utanilipa. Nitawikawika huku hadi nione you have received. Yes, na akasema her cards were not working, like simwekelei. Akasema she's coming back to Kenya after 2 days. She's never come to Kenya, so she knew she wasn't coming to Kenya. Niambieni kama hiyo si kuoshwa. Why couldn't you tell me I am stranded, niko na deni za rafiki yako pia, lakini naomba uniongezee deni, naomba uniongeze pesa na nitakulipa after several months. Nitakulipa after several months. Niko na deni za watu, niko na deni za marafiki zangu, lakini Mary, nimekuja kwako unisaidie na doo, nitakulipa after several months. Not 2 days. I'm coming back to Kenya, I'm gonna pay you. My cards are not working. Your friends have not helped me, yet my friends have already sent you money. Mosho moja. Mosho moja safi. But anyway, ati ni 2 days hazijawahi isha. Hizi 2 days ni kama za London ni long sana. Ati have you tried reaching her out? Let me tell you, kama sijawahi taja huyo msichana, sikumtaja for the first 2 months na alikuwa amesema in 2 days. Even her closest friend sikuwahi mwambia nimekopesha rafiki yako do. That is how good I am. Na sikuwahi mwongelesha before. We imagine wewe ukuje kwangu, acha nipane example ya mtu mwenye hata hatuongeangi. Kwani mimi I was good enough. You cannot crucify me. You cannot. I was good enough. Even her own friend who gave her my number, I never told her Azziad nimempatia pesa. I never, nilinyamaza. Juu aliniambia this is between me and you. So she knew what cards she was playing. Ndo nisiulize rafiki yangu aniambia ashampea do na ameniambia rafiki yangu hajampea. Si ningejua nakoniwa. So tulinyamaza mi na yeye. Sikuambia rafiki yangu, niliambia rafiki yangu 2 months later ndo akaniambia shit. Amekata na do ya rafiki yangu, rafiki yangu amenikasirikia, pia mi nilimpea do, pia rafiki yangu alimpea do. Then tuna realize what watu tunajua ni more than 10 wamepeana pesa. So what does this mean? Have you been paid? No. Ebu let me see your messages. I have been begging, sijalipwa. Mwingine, let me see, I have been begging, sijalipwa. Mwingine, let me see, I have been begging, sijalipwa. Then I realize what mimi ndo nilikuwa wa mwisho kuoshwa. Nini itanifanya nilipwe? Kama hao wenye walituma kitambo hawajalipwa, mimi wa mwisho kuoshwa nitalipwa aje? Sasa si ndio mimi huyu hapa bado nang'ang'ana. Ebu anirudishe. Mi nataka kuona M-Pesa leo you have received. I'll never yap again. I'll